Zilikuwepo taarifa za mambo ya utovu wa nidhamu, lakini ambao jabainishwa kwamba ulikuwa kwenye engo gani ama ni juu ya nini, aligoma mwalimu ama alikwenda kinyume vipi na timu kinidhamu, jambo ambalo lilipelekea taarifa hizo, lakini Masau wamepangua kwamba hakuna hilo swala na sio rasmi, ni linasikika tu mitaani.
Inawezekana likawa lipo, lakini kwa sasa hivi kwa sababu bado halijatolewa rasmi na club, Masau hawezi kukwambia, na namuelewa kabisa katika kazi yake. Kwa hiyo kuna mawili, inawezekana anasema anachokizungumza ni sahihi, au inawezekana ni kwamba anakikanusha kwa sababu bado taarifa rasmi haijatoka, na ni kitu sahihi akifanya hivyo pia.
Katika eneo lake. Hazijatoka.
Kwa hiyo lakini mimi nikwambie tu, sishangazwi na hizo taarifa.
Kwa maana gani?
Sishangazwi nazo kwa sababu unaona ni kitu ambacho kinawezekana. Na Chabruma bwana, mimi namheshimu kutokana na ubora ambao alikuwa ameuonyesha kiuchezaji na nini, lakini tukisema tuzungumze ukweli, ni moja kati ya watu ambao wamewekwa tu kama kivuli.
Kwa nini? Kwa nini? Kivipi?
Kocha wa timu ile anajulikana bana.
Kwamba kocha kweli amewapa ubingwa au kocha anajulikana vipi?
Kocha wa ile timu anajulikana. Wewe elewa hivyo.
Nani?
Kocha, unamjua kocha Xavi? Anatajwa tajwa kuchukua mikoba yake pale.
Xavi si kocha under 20 Simba
Yes, kwa vijana lakini anatajwa tajwa.
kuchukua pale mikoba ya pale. Na ni ndugu yangu, namtakia kila laheri kama atapata hiyo nafasi. Tamtakia kila laheri, lakini kama mimi ningesema na ningeambiwa ni mshauri, ningeambia baki Simba under 20.
Okay. Sawa. DJ Wine TZ wa Kizuiani anaomba kuuliza, anasema amesikia Boimanda akisema dabi itapigwa kwa Mkapa, lakini mpaka sasa hakuna barua ya kukodi uwanja, na kikanuni ni muda gani tena, ni muda gani timu mwenyeji anatakiwa kutangaza viingilio?
Hii barua ya kukodi uwanja anatakiwa ione wapi? Kwani si ndio hicho ambacho Ali alikuwa anakizungumzia jana?
Jana, yes, hadi jana amefafanua.
Wasije wakauziwa viingilio kwa sababu hao hawashiriki kwenye hilo swala na wao ndio timu mwenyeji.
Sio hawaja kwenye mchezo, kwenye ratiba kwa huo mchezo kwa mujibu wa hali.
Haupo, na ndio maana hawaendelei na taratibu zozote zile mpaka madai yao yatakaposikilizwa.
Sawa, mbali na sakata ama sekeseke ama hii changamoto ya taarifa ambazo sio rasmi, JKT kutaka alama 6 kwenye mchezo uliosalia mbele ya Pamba na Mashujaa inawezekana?
Ngumu. Ngumu.
Kwa nini?
Kwa sababu tayari JKT hawashuki daraja.
Kwa ni nyepesi tu kwao kumalizia michezo, lakini sio kupata alama 6 ambazo
Hizi timu malengo ya kwanza ni kutokushuka daraja.
Lakini JKT unakumbuka waliweka wazi malengo yao ni kushiriki michuano ya CAF.
Wewe unaona kuna mtu anashiriki michuano ya CAF hapa?
JKT hawezi, hawezi.
Kwa sababu as we are speaking manake hayupo, hawezi. Kupitia msimamo hawezi, na akakosa hiyo nafasi kupitia shirikisho. Si ndio? Kwa sababu kaishia nusu finali. Kwa hiyo ulikuwa unaelewa malengo hayo kwa sababu alikuwa anazungumzia kupitia shirikisho.
Yes.
Lakini kupitia ligi, nitajie wakati gani hizo timu za jeshi zilikuwa kule. Hizi timu za jeshi zinaangalia relevance ya kuwepo kwenye ligi, sio mambo mengine. Huko hawaja concentrate sana.
Anakwenda kukutana
Concentration yao inabaki kwenye kubaki kwenye ligi kuna kumaliza nafasi ya juu kadri wanavyoweza wao.
na Pamba Jiji, mchezo wake wa kwanza, ambaye Pamba na alama 30 tu, yuko nafasi ya 12
Anaweza kupoteza hiyo mechi.
kwa Pamba. Lakini Mashujaa pia naye hayuko salama sana kwenye mchezo wake wa mwisho, atakwenda kukutana na JKT Tanzania. Mashujaa na alama 33, nafasi ya 8. Maana yake hata Pamba akishinda anamsogelea Mashujaa au kwenye alama 33.
Pamba akishinda atakuwa na ngapi?
33.
Alafu Mashujaa sasa hivi ana 33.
Mashujaa sasa hivi ana 33. Na sio huyo tu, Namungo pia.
JKT sasa hivi ana ngapi?
JKT sasa hivi ana pointi 35. Namungo pia hapa nafasi ya 11 na 31. Maana yake naye akishinda, kama Mashujaa akipoteza, anaweza kwenda juu ya Mashujaa.
Mimi kwa hesabu zangu mimi. Ken Gold na Kagera si wameshuka tayari. Wanatafuta watu wa playoff hapo. Mtu wa playoff mmoja nishamweka siku nyingi sana Fountain.
Yaani Fountain Gate nao wanasema hawachezi playoff.
Achana na hiyo kauli.
Wanasema uhalisia, je, unawabeba?
Ngoja nikwambie.
Wana alama 29 nafasi ya 14.
Mimi niliwaambia Fountain hapa, nilimwambia Isa Liponda, ile afisa habari wao.
Isambuzi.
Niliwaambia kwamba nyinyi mnacheza kwenye playoff kuanzia wakiwa wamebakisha mechi 4. Kwa sababu niliangalia kwenye zile mechi ana Yanga, ana Azam, ana JKT, ana Coast.
Ambazo zimebaki.
Alikuwa anaanza kwa Yanga, anaenda kwa JKT.
JKT.
Hizo zote kashazipoteza.
Kwa hiyo sasa hivi amebakisha Coast.
Sasa hizi anaenda kwa Coast. Alafu anamaliza na Azam nyumbani. Unapata hiyo point. Coast hayuko salama sana. Na Coast kwa tangu amerudi Mkwakwani pale, hata Singida uliona alienda akachukua.
Anakichafua.
Possibly anaenda kupoteza hiyo mechi kama atashinda sare. Alafu mechi ya mwisho na Azam sasa, kwa sababu yuko nyumbani, sijui ataweza kujipapatua nayo namna gani. I don't know. Lakini nikiangalia ubora wa Azam ni mechi ambayo anaweza kushinda. Unaelewa? Ndio maana nikasema anaenda playoff kuanzia mwanzo. Sasa hapo kuna mmoja ambaye atacheza playoff kati ya watatu. Pamba, KMC, Tanzania Prisons. Umeelewa? Kati ya watatu mmoja atacheza na Fountain Gate playoff. Sasa
Tanzania Prisons ambayo iko nafasi ya 13 yupo kwenye playoff.
yuko kwenye playoff sasa mpaka sasa hivi, si ndio?
Lakini ana michezo miwili. Tanzania Prisons ana Yanga kwenye mchezo wake.
Ndio maana nikakwambia Tanzania Prisons ana Yanga, ana Singida.
Singida.
Hizo mechi ngumu. Umeelewa? Yanga anataka ubingwa. Na hiyo ya Yanga yenyewe hatujui ya mbele.
Singida ana
Kwa hiyo ina hang around. Singida
Hatujui ya mbele kwamba
yani kwa sababu hatujui ya mbele yakoje. Kwa mfano hajatokea tarehe 15, si maana yake tu yeye hata akishinda mechi zilizobaki anapata kwani ubingwa. Unaelewa vizuri?
Jana umemsikia Ali pia alisema kukatwa ama kuchukua point kwa Yanga.
Sasa mimi nimesema kwamba asipotokea maana yake si zile tatu za pale zitatolewa.
Hatujui ya mbele.
Tatu za pale zitakuwa kikanuni zinaenda, si ndio?
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo tunaashumu hivyo. Ikitokea hivyo, Yanga kwenye hesabu za ubingwa tayari zitakuwa na mashaka kwamba hata akishinda mbili zilizobaki hesabu zake tayari ni ngumu, labda Simba apoteze. Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nikasema hatujui ya mbele. Hiyo tunaiweka pending. Lakini mechi yake ya mwisho Prison anaenda kumaliza kwa Singida. Ambao sasa Singida naye hatujui kama atakuwa kashalewa sifa kwamba tayari kasha qualify kimataifa au whatsoever, hatujui atakayokuja.
David Ouma alisema kwamba anataka na yeye pale kwenda juu pale kwa Azam na anaona inawezekana kwa michezo hii miwili iliyosalia.
Inawezekana kwa sababu Ouma anacheza na Dodoma Jiji, anacheza na Prison.
Prison.